Safi kabisa, karibu tena mtazamaji. Mtazamaji, wiki imekuwa kuu na makuu yake. Moja ni hoja kumbandua Rigathi Gachagua kitini iliwasilishwa bungeni Jumanne. Waliosema aende wakasomwa kadamnasi, nasikia wameingiwa na kiwewe. Mtazamaji, mbili ni dereva wa teksi kutoka Mombasa, Victoria Mumbua, maskini alitekwa na wakora akijichumia riski, kisha akapatikana amepoteza maisha yake kule Gilgil. Na tatu, mtazamaji, ni kukamatwa kwa mwanaharakati wa mitandao David Morara Kebaso Jumanne kulifanya jiji lisimame Nairobi kupitia maandamano, ila sasa yuko huru. Na nne na kuu zaidi leo mtazamaji ni bima mpya ya afya ya SHIF chini ya mamlaka ya afya ya umma, ukipenda SHA, SHA SHIF, SHIF SHA ni nini? Ni siku ya tatu mtazamaji, kuna kivangaito nchini. Katibu wa afya Harry Kimtai atajibu maswali yako na ya wahariri Fatuma Bariki ambaye ni mhariri dijitali Taifa Leo, Steve Musamali pia mhariri wa Taifa Leo, na mie wako Lofty Matambo. Ukitaka kuchangia mubashara ni kupitia simu 0719038343 ama 0719038317. Mduara unaanza sasa.
Kwanza kitu angefanya, angepeleka madawa kwa hospitali, apeleke madawa kwa hospitali. Hospitali ndio hata kuna madawa, na anakuja kuamusa hii maneno ati anaanza mwanzo mpya. Kwanza angalia kama madawa iko hospitali, kama madawa nakuwa hospitali, aweke madawa ile inatosha wananchi.
Naam, karibuni sana kwenye mduara wa hariri na katibu, asante sana kwa kuitikia mwito wa Wakenya, maana ndo walisema tukulete.
Asante.
Wana maswali mengi kabisa.
Niko hapa leo kujibu maswali ya Wakenya.
Aha. Moja kwa moja, heko kwanza kwa bidii zako kama katibu kwenye wizara hii kuhakikisha kwamba mlichosema kitaanza tarehe mosi Oktoba kimeanza, lakini taarifa za siku ya kwanza tarehe mosi na jana haswa kutoka Nakuru zilikuwa za kusikitisha, wagonjwa wakiitishwa kati ya shilingi 7,500 wengine 13,000 ili waweze kutibiwa, haswa wale wa kusafishwa damu kwa maana dialysis. Na leo wengine wanasema wameambiwa sasa tumieni mpango ama mfumo wa kitambo NHIF, na tumemwona msemaji pia akikiri pale kwamba mfumo una matatizo. Umemsikia Mkenya pale akisema kuna ya msingi kama dawa kupatikana hospitalini angezingatiwa, ilikuwa ni lazima gani? Hilo ndo swali wamesema nikuulize, mbona ilikuwa lazima kuuzindua wakati tayari changamoto zimeanza ghafla?
Asante, najua kwamba tuko na changamoto hapo, tunakubali kwamba wakati tulipoanza tarehe 1 wale tuliwajulisha, hasa wale wanahudumia wagonjwa kule hospitalini tuliwajulisha, lakini kwa sababu lazima tungewafunza ile mitambo ya kidijitali pia lazima ingekuwa sawa, kwa sababu watu wengi wamekuja wanataka kutumia hii mtambo kwa pamoja, ikawa ni kuna changamoto. Na pia ilikuwa ni makosa hawa kurudisha wagonjwa, kwa sababu tulikuwa tumewaelezea jinsi ya kufanya. Ya kwanza ni kwamba tulikuwa tumeelezea kwamba wale walikuwa wanachama wa NHIF, hawa ni wale walikuwa wanashalipa, wanatakana waendelee kupata matibabu bila pingamizi lolote. Lakini walipofika pale, kwa sababu waliona hii mtambo nyingine haijaanza, wasema huwezi rudi hii ya NHIF, ikawa ni shida. So wagonjwa wakabaki hapo katikati.
Naam.
Wengine wakasema lipa pesa ili uendelee na matibabu. Na hapo kulikuwa na makosa, kwa sababu tulikuwa tumeambia kwamba wale washalipia NHIF, kwa sababu pesa yao tuko nayo already.
Naam.
Kwa hivyo ilikuwa ni vyema kwamba waambie ushalipa NHIF, sawa, endelea, kwa sababu wewe ni mwanachama sasa wa SHA kulingana na sheria, kwa sababu tulikubali kwamba wale washalipia hatutaki wapoteze pesa yao, hiyo pesa yao waendelee naye kuhudumiwa. Kwa hivyo ikawa na changamoto hapo katikati, lakini kufikia mwendo wa saa 6 tulipowajulisha wale wahudumu wa hospitali wakajua, so wakaendelea kupata nafasi, I mean, kuhudumia wagonjwa.
Kwa hivyo labda nikuulize swali katibu, na asante kwa maelezo hayo. Mtu ambaye amelipia NHIF kwa mwaka mzima, mwaka 2024, ataendelea kupata matibabu chini ya SHIF iwapo atakuwa amehamishwa bila kulipa tena, kumaanisha pesa zake zitapelekwa SHIF, ama ataendelea kulipa upya zile ziliingia majini?
Hakuna pesa ambayo itaingia majini. Ile pesa umelipia utaendelea kutibiwa. Kama wewe ni mfanyibiashara kwa mfano, Na ulikuwa umelipia shilingi ile 500 ama ile pesa ulikuwa umeambiwa ulipe. Hapo sasa tutachukua hiyo pesa, lakini utafanya kile inaitwa means testing, ambapo unataka tujue mapato yako ni kiasi gani. Tukishafanya mapato yako tunachukua asilimia 2.75 ili tupate ile premium utakana ulipe. Ile ulikuwa umelipa tunaondoa hiyo, sasa ile balance ndio unalipa na unaendelea na matibabu yako kwa SHA. Lakini kwa hasa mwezi huu wa kwanza tunapokati naanza mwezi wa 10 tarehe 1, tumewambia kwamba kwa sababu wewe already ulikuwa ushalipa na tuko na pesa yako ile ilikuwa umelipia ya mwaka, endelea na matibabu bila shida.
Naam.
So hapo ndio tumesema kama kuna tashwishi, hasa wale wahudumu wa hospitali warudi waangalie katika ile mtambo ya NHIF, wa confirm kwamba huyu ashalipa ili pesa yake isipotee. Hiyo ndio maana tumesema turudi nyuma kidogo tuangalie katika ile NHIF.
Naam.
Kama alikuwa ashalipia aendelee, kwa sababu already tuko na pesa yake.
Ataendelea mpaka lini katibu?
Ataendelea mpaka mwaka uishe, lakini lazima kama kuna pesa atakana aongezee, ataongezea, kwa sababu sasa tuko na mfumo mpya wa kulipia asilimia 2.75.
Kwa maana hiyo ni kumaanisha huu mfumo mpya utakuwa ghali kwa huyu mtu. Maanake katika mifano yako yote umesema kama kuna cha kuongezea ongezee.
Lazima sasa kama kuna cha kuongezea lazima aongezee, kwa sababu sisi wote tumesawazishwa, tunalipa asilimia 2.75. Sisi wote, kama umeajiriwa, kama unafanya biashara, lazima ulipe asilimia 2.75.
Naam. Kabla nije kwa hariri wangu, kwa matamshi yako kabla ya tarehe siku kama mbili kabla ya tarehe mosi Oktoba, ulisema kwamba makato yote kabla ya tarehe 9 Oktoba mwaka huu 2024 yataenda kwa NHIF, lakini makato yote baada ya Oktoba ya Novemba na Novemba 9 mwaka 2024 yataingizwa kwa SHIF. Na wengi wanasema hapo wamekanganywa kidogo kwamba hawaelewi ni mpaka wakati gani makato yatapelekwa moja kwa moja kwa SHIF na wakati gani yatabaki bado kuwa kwenye NHIF. Labda ufafanue.
Kwaje nifafanue hivi. Unajua sasa tuko na mfumo mpya kwa sababu zile manufaa ulikuwa unapata kwa NHIF ni tofauti na zile unapata katika SHA, Social Health Authority. Kwa hivyo kama wale waajiri, I mean, wale mwajiriwa, unatakana mwajiri wako ikifikia kila tarehe 9 lazima ashapeleka pesa zako kwa hazina ya kitaifa ya Social Health Authority sasa ya SHA. Kwa hivyo tunasema kama ulikuwa ume lipia hiyo itaisha mwezi wa 9 tarehe 30. Sasa ule mwajiri wako pesa ya kuanzia ile tarehe 1, pesa ya mshahara ya tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi wa 10 inatakana upatiane tarehe 9.
Naam.
Kwa hivyo hapo ndio utapeleka pesa yako kwa SHA. Lakini hii ya tarehe ya mwezi wa 9 inakuja tarehe 9 mwezi wa 10. Ukiona hapo sasa tunasema kwamba kwa sababu pengine ulikuwa umekuwa mgonjwa mpaka tarehe 30 unalipwa kulingana na vile NHIF ilikuwa inalipa.
Naam.
Umeona tofauti? Hapo ndio kuna tofauti. Sio kwamba tumechanganya pesa yako, itaendelea tu sasa kila tarehe 9 ya mwezi itakuwa inaenda katika SHA.
Katika SHA.
Yes.
Naam, swali kwa katibu.
Naam. Mimi nina swali kwako katibu, na nitakurejesha kwenye hayo makato ya asilimia 2.75.
5.
Kuna ripoti ambayo ilifanywa kwenye gazeti mojawapo ya magazeti yetu, Business Daily, inasema kwamba hayo makato yatakuwa ya pili kwa ukubwa zaidi katika mshahara ya wafanyakazi. Ukitoka kwenye pay as you earn, hiyo sasa ndio itakuwa makato makubwa zaidi kwenye mshahara. Alafu sasa ikaibua swali kuhusu ile sheria ya kiwango cha chini zaidi ambacho mfanyakazi anafaa kuwa nacho mfukoni kwake, kwamba itahitilafiana na sheria hiyo. Sijui utatujibu vipi hapo, haswa ukitilia maanani kwamba katika haya makato ambayo wafanyakazi wamekuwa wakikatwa ya 1700, bado kumekuwa na malalamishi kwamba kuna ubadhirifu mkubwa. Kwa hivyo sasa kama hizo pesa 1700 bado kulikuwa na shida nyingi hivyo, Hii ya asilimia 2.7, karibu asilimia 3 ya mshahara, kiwango kikubwa sana. Kitatumika vipi na unahakikishaje mwananchi kwamba pesa zake ambazo anazichuma kwa shida nyingi kwamba zitatumika vizuri?
Jasho.
Nataka niseme hivi, hii ni sheria ambayo tumeipitisha na Wakenya wote wakubali. Tulitembea kote nchini tukauliza, unaona namna gani tuhudumie nyinyi mambo ya afya, na Wakenya wakubali kwamba tutumie ile kiwango ambayo inasawasisha kila mtu alipe sawa. Tulipoangalia wakati unatoa pesa zako za NHIF, wewe unatoa 1700. Alright? Na ukiweka katika asilimia ile kwa ile pesa unapata, utakuta kwamba iko chini. Na ule anatakana alipe shilingi 500, pengine yake pesa ni anapata mwisho mwezi shilingi 5,000. So utakuta kwamba hii asilimia yake ni 10, ni kubwa, iko juu. Kwa hivyo tukasema lazima tuweke usawa. Ndio tukaangalia kulingana na vile watu hutoa, tukasema tukiweka asilimia 2.75 itakuwa ni usawa kwa Wakenya wote. Kwa hivyo tunasema wale wako naye watachangia, kwa sababu hii ni bima ya kitaifa. Ndiposa tumesema lazima kila Mkenya ajisajili. So hii ni bima ya kitaifa na sisi wote tunalipa asilimia 2.75 ya mapato yetu. So haijalishi wewe una kiasi gani unafanya kazi, I mean, kazi gani unafanya, pesa gani, kiasi gani unapata, lakini ile sheria kusema kwamba a third of your salary should not be more. Okay? Hiyo tunaangalia, lakini nafikiria ya muhimu ni ile Wakenya wenyewe walipitisha kisheria wakasema tumekubali.
Lakini katibu, unavyosema matamshi ambayo yanatolewa na Wakenya, tutacheza tukirudi baada ya pumziko, wanatuonyesha kwamba hawakushirikishwa katika ile sheria na hitaji la kushirikisha umma. No. Tutakuja kuwasikiza, lakini kwa mfano na najua hili ndio limewafanya mkasema tunakarabati, tunarekebisha. Naam. Kwa mfano ukiangalia mtu ambaye analipwa tuseme shilingi 400,000 akikatwa asilimia 2.75 kwa huo mwezi mmoja analipa shilingi 11,000. Anakatwa hizi zote zinatoka pale kutoka kwa mshahara wake, ukilinganisha na alivyotaja awali. Ndio maana hili kato linaonyeshwa kuwa ni la pili juu zaidi katika ukanda huu ama katika makato ambayo Mkenya anakatwa. Kwa hivyo huu urari ambao unauzungumza bado una tofauti kutokana na mimi nalipwa ngapi, wewe unalipwa ngapi. Naambiwa tuchukue pumziko fupi kidogo na mwelekezi, lakini tayari katibu alikuwa anajiandaa kunijibu. Katibu, usinijibu mimi, utakuja kumjibu Mkenya, maana ndo ana maswali mengi. Usiondoke mtazamaji, tutarudi muda si mrefu, mduara unaendelea.
Hii mambo ya SHIF na SHA inatulemea kidogo. Juu sasa hizi unaambiwa kuna, unajua NHIF ilikuwa NHIF independently. Sasa hapa tunaambiwa kuna SHIF, SHIF ati ndio inalipa SHA. Inayo SHA unaambiwa ati ukiregister hufai kulipa level 1 na level 2. So tunajiuliza mambo mengi sana kwa hii kitu.
Swali langu ni hii kitu ni nini? Sisi hatuelewi ni nini, na sijui kwa nini mnatoa NHIF. Sisi tumeridhika na NHIF.
Kabla wajaleta hiyo SHA na SHA, wangekuja waongeze wananchi na walete mambo ya public participation, waone kama hiyo kuhama kutoka kwa NHIF kwenda kwa SHA na SHA inawezekana.
Tubaki na ile tume, na ile bima ya mbele. Hii ingine serikali imelete hii ni unyang'anyi mtupu imetuletea, kwa sababu tulikuwa tumejiandikisha, tulikuwa tumelipa mwaka mzima, na sasa hizo pesa ni kupotea, zimepotea.
Kama saa hizi watu wengi wameumia sana, wale walikuwa wamelipia NHIF kwa sababu haifanyi kazi, wanaambia kwamba watu wamehama kutoka NHIF wameenda kwa SHA na SHA, na ukienda katika hiyo huduma ambayo wameleta mpya haifanyi kazi.
Na katibu, haya ndio nilikuwa nayazungumzia. Kweli wizara na serikali ilifanya uhamasishaji, ilijumuisha umma, ikachukua maoni. Maanake hawa wanasema hawakuhusishwa, hawajui SHIF na SHA, hata wanasema SHI na SHA, kwengine hawafiki.
Okay. Nataka niseme kwamba wakati tulipoanza kudunga hii sheria tulizunguka Kenya mzima, kila constituency, na tukaulizwa Wakenya kwamba hii ndio mfumo mpya ambayo tuko naenda kuanza sasa ya mambo ya afya. Wakenya wakatupatia kibali, tukakuja mpaka ile inaitwa national validation, yaani tukaita wote sasa waje, washikadau wote waje, wakasema ni sawa. Tukaenda tukakutana na kamati ya bunge, ambayo wanawakilisha wananchi, tukaongea na hawa wakaiangalia, wakasema hii sheria iko sawa, wakabadilisha zingine kabla haijafika bungeni. Tukaita pia seneti, kamati ya afya, tukaketi na hawa tukauliza, hii ndio sheria mpya sasa tukaenda kubali kukuleta bunge. Wakasema sasa rekebisha hapa. Hata hawa bunge yenyewe wakaenda pia public participation, wakazunguka tena wenyewe wakaambia Wakenya, kujeni sasa, ndio hii Wakenya, mje mtoe maoni yenu. Walipomaliza wakarudisha bunge, wakapitisha, rais akatia sahihi. So hiyo ni sheria ambayo Wakenya wote walichangia kupitia ile mfumo ya katiba mpya yetu. Kwa hivyo ni Wakenya walikubali hiyo sheria. Wacha niseme mambo ya SHIF, SHA, kwamba Wakenya msisumbuke na SHIF.
Kuna shia pia.
Kuna SHA pia. Wakenya msisumbuke sana. Sema SHA kwa sababu hiyo ndio halmashauri sasa ambaye inasimamia hazina zetu tatu ya mambo ya afya. Unasema tu SHA na hiyo imetosha, kwa sababu ndani pale kuna hazina tatu ambazo pesa zao za Wakenya ziko ndani. Ile wewe mwenyewe unatoa ambayo inaitwa Social Health Insurance Fund. Ile Wakenya sasa wanasema SHIF. Hiyo inaitwa Social Health Insurance Fund, ambapo sasa ilikuwa kama ile ya NHIF ya zamani. Lakini serikali pia ikasema lazima ishughulikie wananchi pia katika ile kiwango ya chini, level 2 na level 3. Na tunaita hiyo Primary Healthcare Fund kwa sababu inachukua shida zako za mwananchi ukiwa level 2, level 3. Hapo sasa serikali inakulipia. Lazima tutofautisha. Serikali inakulipia hapo. Alafu nyingine ya tatu ni ile Emergency Chronic Critical Illness Fund. Ile ya tatu sasa.
Naam.
Hiyo ni wakati kuna emergency yoyote, umepata accident, umepelekwa hospitali na ambulance, wewe unapelekwa unatibiwa, kisha baadaye sasa tukuulize wewe uko na ile, wewe ni mwanachama, uko na kadi yako, umelipia ile Social Health Insurance yako, basi matibabu ya Social Health Insurance itaendelea hapo na hapo. Kwa hivyo hii ni kwa mara ya kwanza tokea tupitishe katiba yetu kwamba tumeliweka katika kipengee Article 43 subsection 2 kwamba every Kenyan is entitled to emergency care. Hiyo ndio serikali sasa imetenga hiyo pesa. Wewe uchangii hiyo pesa.
Naam, labda ni Musamali swali lake tena, kuna swali hapo manake nafikiri unafahamu katibu, vuta nkuvute nenda rudi mahakamani iliyokuwepo. Sijui kama ilikuwa inaashiria nini hiyo, lakini Musamali,
Naam, swali langu katibu ni mwanzo, labda pia wapo Wakenya wengi tu ambao wangependa kujua nini hicho kiliwachochea kubadili mfumo kutoka katika NHIF kuja kwa hii SHA. Na wengi wamekuwa wakihoji kwamba mbona msingerekebisha tu hayo matatizo labda kama yalikuwepo, alafu basi tuwe na mfumo huo huo ambao ulikuwepo, kwa sababu Wakenya walikuwa wameuzoea. Hilo ni la kwanza, lakini la pili, katika maelezo yako ya tangulizi ipo hoja ulioibua kwamba wapo wafanyakazi ambao wanatozwa yale makato kutokana na ule mshahara, kama sisi wafanyakazi katika sekta ya kibinafsi pamoja na wale ambao wanafanya kazi katika sekta ya umma. Ila lipo hili kundi la watu ambao wanajilipia wao wenyewe, na ukataja kitu kipi ambacho mmekizindua kinaitwa means testing. Wengi wangependa kujua hii means testing itafanya kazi vipi, na ndio sababu wengi pia wamekuwa wakihoji kwamba Safaricom katika mfumo wote mzima huo ipo, mtabaini vipi uwezo wa mapato yangu ili muniambie kwamba mimi ninafaa kulipia kiasi hiki cha hela? Naam.
kwa wale wa jua kali.
Wacha nianze kwa nini hatungebadilisha NHIF tu kidogo alafu tuendelee. Ilikuwa ni vigumu sana kubadilisha NHIF. Ile sheria ilikuwa NHIF ilikuwa imebadilisha, ilikuwa imefika kiwango ambazo tulijaribu. Tukaketi. Unakumbuka wakati mmoja watu wa FKE walitupeleka kotini wakasema haiwezekani, hawezi kuendelea kuchangia, ikawa vigumu sana. Hapo na hapo tukaamua kwamba wacha twende sasa kwa Wakenya, turudi kwa Wakenya na mpangilio mpya ambaye itawasaidia mambo ya afya yao. Kwa hivyo tuliangalia zote, inawezekana tubadilishe, ikawa ni vigumu kwa sababu sasa mambo ya tunataka tuseme Primary Healthcare Fund.
Hatungeilete hapo tuweke katika NHIF. Emergency Chronic Critical Illness Fund. Hatungeweza kuilete tuiweke hapo kwa NHIF. So ilibidi tuunde ile tunasema Social Health Authority. Sasa ile halmashauri inasimamia hizi hazina ngapi? Tatu. So hiyo ndio jambo ambalo ilifanya vigumu sana sisi kubadilisha NHIF na tuendelee. Na pia tuliangalia kwamba NHIF ilikuwa na shida nyingi sana. Ufujaji wa pesa ya mwananchi. Kila wakati tunasikia pesa zimefujwa hapa na pale, ilikuwa ni vigumu. Na tukaangalia tukasema kwa sababu ya sheria ya NHIF. Kwa mfano, NHIF, wewe kama unafungua hospitali, hospitali inatakana ikuwe registered na Kenya Medical and Dentist Practitioners Council. Hiyo ndio halmashauri ambayo ni ya serikali inasimamia haya mambo. Lakini baada ya hiyo tena sasa NHIF wanakuambia sasa njoo weka application yako. Alafu hawa waende wenyewe tena waangalie. Wakishafika kule wanakuambia hapa tunafanya MRI, CT scan, kumbe ni wo.
Ni uongo.
Kwa sababu wamesema kwamba kuna MRI, CT scan, nini zile service ambazo wanasema ziko.
Unahitaji kuwa nazo ndio usajiliwe.
Kukuwa nazo ndio wewe usajiliwe, unaita level 4, 5.
Naam.
Ili hali hospitali yako ni ya level 2, level 3. Sasa unataka ulipwe kulingana na level 4, level 5. Tukasema sasa hiyo nataka tuondoe. Tutumie tu halmashauri ya serikali ambayo ikikwambia kwamba wewe ni level 2, ni kweli wewe ni level 2.
Naam.
Hiyo ndio baadhi ambapo tulifanya. Mambo ya means testing, kwa sababu kila mtu ana mapato tofauti. Tunajua wewe ambao unafanya serikali, kwa mfano wala unafanya serikali, pesa zao, kwa sababu kila mwezi tunajua unapata ngapi. Wewe ambao umeajiriwa na private companies, tunajua kwa sababu uko na payslip. Lakini yule anafanya biashara, leo ako naye, kesho hana. Inategemea na vile hali ya biashara imeenda. Tukasema hawa hatuwezi tukajua mpango yao, I mean, mshahara yao, kwa sababu hatuna ile inatuambia kwamba mwisho wa mwezi amepata hii. Sasa tukaitumia mbinu mpya ambayo tunaita means testing or proxy means testing.
Mnawapimaje?
Tunawapima kulingana na ya kwanza maswali tunauliza. Okay? Tunauliza maswali, wewe haufanyi kazi, tunakubali. Na unaishi wapi? Alright? Nyumba aina gani unaishi? Una maji, kuna stima kwako, kuna mambo mengi, vile nyumba yako iko, alright, vitu kama hizo, kwa sababu ukiangalia vile tunavyoishi ndivyo ninavyoonyesha wewe mapato yako ni kiasi gani. Hivyo tu ni ile anasema your income na vile wewe mwenyewe unaishi, so inaonyesha kwamba you can consume certain facilities like electricity. Kuna wale hawezi kuja kuishi kwa nyumba ya electricity.
Naam.
Kuna nyumba ya matope, kuna ile semi permanent, kuna ile permanent, kuna sijui umeweka tiles.
Naam.
So kila mtu kiwango chake ni tofauti, na hiyo inaonyesha vile mapato yako iko. So ukijibu haya maswali itakwambia kwamba wewe tukiangalia vile unaishi average yako ni hii.
Naam. Lipo moja umeliacha hapo kwa M-Pesa, mtapenyeza huko kuchungulia watu wanafanya mambo gani kule?
Ipi hapo? La, ala, hatuendi
Kwa sababu hizo tetesi zime
kule. Hiyo ni mambo tofauti yako na mambo yako ya pesa.
Aha.
Lakini sisi nataka tuone vile wewe unaishi, mapato yako kiasi gani, vile unaishi, kwa sababu hiyo ndio biashara.
Yako kiasi gani?
I mean, vile unafanya biashara unapata pesa, unajua wewe umejenga nyumba, hii nyumba ni yako permanent, hiyo ni yako.
Naam.
Kama umerent, hiyo ni yako. Tunajua pia wewe unaishi kwa nyumba ile rental house, so tunajua wewe ni mtu kiasi fulani, kwa sababu kuna ile mtu afanye kazi lakini anaishi sehemu fulani ambapo unajua gharama ya rent pale ni ngapi.
Wa kiasi gani cha mapato?
Unaona, hiyo ni tofauti.
Naam, Fatma.
Naam, katibu, kuna wakosoaji wanasema kwamba sababu iliyowafanya mlete mpango mpya ni kwa sababu mnataka watu wapya wawe wakihudumia, yani kuna kundi jipya la watu ambao litanufaika na biashara hiyo ya labda kutoa huduma za mitambo, kutoa huduma za usimamizi, yani kama mlitaka kuwa na new players wa kunufaika na mabilioni ambayo mtakuwa mnakusanya kila mwezi kwenye makato ya wafanyakazi.
fanya kazi.
Lakini kufungamana na hapo, kumekuwa pia na madai kwamba waliojiandikisha wamekuta wamewekewa majina ya watoto ambao hawana. Sijui kama Utajibu vipi?
Na kabla ujibu hilo la Fatma, nafikiri nitakusomea ujumbe ambao umetumwa na mfanyikazi wa NMG hapa, na ni jumbe nyingi sana nimezipokea, akasema muulize katibu, your NHIF account has been migrated successfully to Social Health Authority. To update your profile, dial *147#, visit sha.go.ke or an authorized SHA agent. Hawa hawakutuma ombi kwamba wahamishwe waingizwe kwa SHIF, wametumia wamehamishwa. Na sababu moja ya kesi ambayo iliwasilishwa na kina Seneta Okiya Omtatah pale nyuma kabla wakati wa Julai, na tena baadaye juzi tarehe 30 wakakwenda tena kutaka kusimamisha. Mojawapo ilikuwa ni usalama wa data mtandaoni wa wananchi ambao kwamba ulitiliwa shaka, ndio ikasemekana isimamishwe, lakini serikali ilipokata rufaa ikaambiwa endeleeni. Sasa hiki si ithibati tosha kwamba tayari usalama wa data mtandaoni umehujumiwa na serikali? Bwana Katibu.
Wacha nianze na swali la Fatma.
Naam.
Fatma, nataka nikuelezee kwamba huu mpango ni mpya, kwa hivyo si lazima kwamba tu wale pia NHIF walikuwa na wale wanaita service providers, internet providers, system providers walikuwako. So wakati tumeweka hii mfumo mpya, lazima tungeanza pia tungetafuta wale wanaweza wakafanya. So kwa hivyo I see kwamba lazima huyu angeendelea au pia walipewa nafasi, tuliangalia kiwango ambacho kazi wanatakana wafanye, sio kwamba tulileta kwa sababu nataka kubadilisha new players. Hapana. Kwa hivyo usifikirie kwamba ni kwa sababu tu tunataka kuleta watu wapya, la. Kwa hivyo nataka niseme ili kwa sababu sasa hii imepanuka kidogo. Wacha nikuelezee hili mfumo ambayo tumeanza, tuliangalia kwamba katika universal healthcare coverage tuko na pillars nne. Ya kwanza ni kwamba dawa lazima ziwe hospitalini, ile inaita commodity security. Yule msemaji alikuwa anasema kwanza madawa, hiyo tumeweka maanani, madawa tumeweka maanani, zitapelekwa hospitalini.
Dawa, yeah.
Aha.
Ya pili tuliangalia kwamba tuta pesa ya kugharamia hii matibabu itatoka wapi? Ndio tukabadilisha sheria tukasema ile mambo ya Social Health Insurance Fund.
Katibu,
Sasa hapo unachangia wewe mwenyewe unachangia.
naam. Naambiwa tuchukue pumziko fupi kidogo, lakini nadhani naomba tukirudi swali la Fatma kidogo tutalichambua zaidi, kwa sababu kipengee kimoja ambacho Seneta Omtatah na wenzake wawili walifikisha mahakamani ni kwamba wanataka kubatilishwa kwa mkataba kati ya serikali na muungano wa kampuni chini ya Safaricom Consortium, kwa kwamba hakuna ujumuishaji wa makampuni mengine ambayo yalitaka kutumika isipokuwa Piero Limited, Convergent Network Solution na Safaricom PLC. Wana maswali mengi sana, wanataka huu mfumo wote ambao ndio utapatiwa kutoa mfumo wa huduma kwa umma kwa watu wote. Wanasema hakueleweki vizuri, na Wakenya wameuliza sana haya maswali, lakini hayajatoka vizuri majibu kutoka kwa serikali. Tukirudi pamoja na walilojibu, tukiliweka wazi, Mkenya nafikiri atafurahia zaidi. Pumziko fupi.
Pamoja na hilo Lofty, labda pia azungumzie gharama hii ya bilioni 104 kununua mfumo tu inakuwaje?
Naam. Haya, tuchukue pumziko fupi, twarudi, katibu atajibu hilo.
Kwa wale watu ambao ni maskini hawawezi ku accommodate the higher bills. Hii transition itakuwa ni swift, maana wajua ukitransit kitu kutoka one place to another huwa kuna mambo mingi.
Ningependa tu kuuliza kwa upande wa maskini kwanza, mi ningependa kuuliza kwa sababu kuna watu ambao hizi vitu hawezi elewa kuhusu hizi vitu. So sijui serikali pale mahali imeonelea vipi, sababu kuna mtu ana afford NHIF, alikuwa ana afford, na hii mambo ingine hapa kidogo kidogo haelewi. Sasa kwa serikali, kama serikali mtafanya vipi ili huyu mtu aelewe hii kitu?
Haya, wanauliza swali hilo kwamba hawa wanaona kama walala hoi hawatawezana na huu mpango,
Watawezana nayo kwa sababu ile mpango tumeweka ni kwamba kama hawatalipia ili ya muhimu ni kujisajili. Ukishajisajili unaenda katika kiwango cha level 2, level 3. Na hapo utapata itakuwa ni bure.
ambapo huduma watakazopata ni gani na gani, level watapata huduma gani na gani?
Kama kuna outpatient na kuna mahali unaweza wakalazwa pia, hapo itakuwa ni ya bure.
Kwa hivyo level 2 and level 3.
Swali jingine ambalo limeulizwa na wananchi, naam, kujisajili.
So ni yeye kazi yake ni rahisi, kujisajili tu basi inatosha, kwa sababu mapato yako pengine ya chini, lakini amejisajili.
Aha.
Akienda hospitali atatibiwa. Lakini ukienda level 4 vile amesema kwamba wakati sasa unatakana uwezi ile ya kiwango ya juu. Kiwango ya juu ndio tunasema utalipia kulingana na mapato yako.
Kulingana na mapato yako.
Yes.
Naam, kwa sababu ya muda tutakwenda mkuku mkuku. Swali jingine ni kwamba kwa nini kuhamisha mpango wa kitambo wa NHIF ilikuwa ni kila mtu anahudumiwa kivyake hadi familia, kwa zile muda wa kutembeza, muda wa kutembelea hospitalini na makliniki, kwamba inahesabiwa kama amepatiwa labda safari 10 ni familia iko na safari 10. Hauoni kama hapo umewaumiza walala hoi? Labda utatamani kila mtu anaweza kwenda hospitalini atakavyo, si mara 15 kwa familia moja.
Na labda Lofty, nyongeza kwa hilo ni kwamba pia kuna hizi packages.
Naam.
Unaambiwa kwamba ukitaka huduma ya meno, sijui ukitaka huduma ya macho pia imewekewa caps ambazo ni ndogo sana kama shilingi 1000, 1500. Itakuwaje? Itatosheleza mahitaji ya huduma hiyo?
Katibu, tuchanganye na hili swali pia ni la mcheza santuri DJ Kroba, alafu tuchanganye na haya ujibu pamoja.
Okay.
Bwana PS, hujambo? Sasa swali yangu inatoka kutoka pande wa caregiver. Caregiver ako na mgonjwa ambaye anapitia dialysis. Huyu mgonjwa akienda mahali apate hiyo hospitali ama hiyo clinic ama mahali dialysis center ziko, apate mgonjwa haezi pata dialysis hapo. Huyu caregiver tutamuinform aje ili aweze kukuwa msaidizi mwema kwa mgonjwa?
Katibu.
Wacha niseme hivi, kwa caregiver yeye kazi yake ni kusaidia mgonjwa ili ahudumiwe. Akifika tuseme wale anafanya dialysis, tuliuliza hapo awali, tuliambia kwamba wale ambao walikuwa wamelipia pesa zao za NHIF wangetakana waendelee kupata huduma. So kwa hivyo tuliwajulisha wale ma caregivers, wale naita health facility providers. Hawa tuliwajulisha mapema kwamba muendelee kuwapatia matibabu. Kuanzia tarehe 1 matibabu sasa itakuwa ni kwa gharama ni ya Social Health Authority, kwa sababu hapo awali kwa NHIF walikuwa wanalipiwa pesa kiwango fulani. SHA sasa italipa pesa kiwango fulani. So wakati ukishatibiwa itabaki kwa caregiver ule ana provide facility, ule ame provide your facility, yeye ndiye ata claim. Kwa hivyo shida tu ilikuwa ni kwamba hawakuelewa
Kwa sasa
lakini saa hizi wameelewa, especially Renal Association of Kenya. Tumeandikiwa barua, wametuambia mtufafanulie vile tutaweza kuweka ile, tuta lodge ile inaitwa claim, tuta lodge aje claim yetu. So tumewaelezea vizuri sana na nafikiri kufikia kesho mambo yatakuwa sawa.
Naam. Mambo yatakuwa sawa. Haya, mwisho kabisa nafikiri swali ambalo lilikuwa halijajibiwa ni kwamba unahisi mmelazimisha watu kuhamisha kwa lazima na mmevunja sheria ya data mtandaoni?
Hatujavunja sheria kwa sababu tuliweka sheria kwamba sasa wale walikuwa wa NHIF, ukiwa member ya NHIF, mradi tukague kwamba data yako iko sawa katika NHIF, sasa tunakupeleka kwa Social Health Authority, kwa sababu hiyo bado ni moja inaita transition.
Lakini mliwaambia watu wabonyeze nyota 147, kabla nibonyeze tayari nishahamishwa.
Hiyo ni tuliwaeleza, tusikia, tuliwaelezea hapo awali na tukahakikisha kwamba tumeweka katika sheria, kwa sababu kama serikali tunatumia sheria, haya yote iko katika sheria, so hakuna kitu ambayo tumefanya bila kupitia sheria.
Naam. Lakini haikupaswa kuwa hiari katibu, kwamba manake mlisema kila mtu ajisajili, mkasema tumefika milioni 1.2, ghafla bin vu
Tumeweka, unajua,
Milioni 12.
Milioni karibu.
milioni 12 ndani ya siku moja.
acha nikwambie sasa milioni, kwa nini ilichangia ikafika milioni 12? Kwa sababu NHIF data ilikuwa ni milioni 12, na tulisema single source of truth, yani tutatumia nini kugagua?
Naam. Naam. Naam.
Tulitumia National Registration Bureau. Tulienda National Registration Bureau wakatuconfirmia kwamba hawa ukiangalia biometrics yao kila kitu yao hawa ndio wako. Sasa from 12 million ikakuja to 9 million. Kwa hivyo kulikuwa na milioni 3 mahali tulikuwa hatujui ilikuwa ni yatoka wapi.
Haya, haya. Naam.
So unaona kwamba tulifanya vyema tukague vizuri, na sasa nakuambia tukipatia ujumbe ni kwamba hakikisha ama wewe pia Uwe na nafasi ya kuconfirm kwamba ni hiyo data.
Naam. Naam. Asante katibu. Naambiwa angalia saa ile ni saa 2 kamili sekunde 46. Muda wetu umekatika mduara.
Asante, asante.
Asante sana wahariri wangu na katibu Harry Kimtai wa afya. Maswali hayajaisha, ni mengi, tuingie mtandaoni, tutafanya mduara na wananchi wote, au sio?
Tutaingia mtandaoni. Sawa, asante.
Mimi naitwa Lofty Matambo, kama kawaida kila Alhamisi fahari yangu kuwa nayo kwenye mduara.
Asante.
Ehe, na hapo ndipo tunamalizia na kutakia usiku mwanana. Atakuwa naingia baadaye Zainabu Ismail na NLF Nation Leadership Forum. Usiende mbali.